Niambie ndugu yangu.
Vizuri.
Fresh kabisa, umeenjoy football?
Yes, nimeenjoy.
Gusa achia twende kwao. Hii mpaka waandishi wa habari tunataka ikae kwenye mifumo yenu.
Kwamba Tuanze kuimba.
Gusa achia twende kwao. Sasa hiyo tutaacha muda ndio jibu sahihi kwamba mtakubali au mtakataa.
Muda tuongee. Kila
Kocha Ramovic anaendelea kuwaumbua maadui ambao walikuwa wanamkataa. Oh, hamna kocha. Mimi nilikuwa napambana sana kwa sababu nilikuwa nishaona uwezo wa kocha ni mkubwa vibaya mno.
Pambana kweli.
Na nimepambana vibaya na bado nitaendelea kupambana kwa sababu bado kuna watu bado hawajaingia kwenye huo mfumo wa gusa achia twende kwa. Ukishakaa kwenye mfumo, ukishakuwa injected. Yanga hii umemuona kwanza Ibrahim Bacca? Kama sio kadi nyekundu dhidi ya Azam FC, Elvis Rupia angekuwa saizi chini.
Acha basi.
Yaani sasa hizi angekuwa Sasa mechi mbili kwa Bacca si magoli mawili mpaka matatu hayo.
Baka.
Kwa hiyo pengine kama sio ile kadi nyekundu, sasa hizi Bacca angekuwa kwenye msimamo. Weka nyumbani na Azam TV sijui umekaa unaangalia mpira hata uwanjani haupo, kazi tu kujikuta mchambuzi wao amefunga kwa ulimi, amefunga sijui kwa kidole, amefunga kwa kifua.
Yaani goli la
Hiyo utajua mwenyewe, mwamuzi ashaita kati. Yanga tayari chuma 4, Bacca tayari ashaeka chuma yake ya 4. Wewe unaendelea kuchambua, endelea kuchambua mpaka na mechi nyingine na nyingine na nyingine, lakini tayari Abdullah Bacca chuma 4.
Naona furaha kwa wananchi imerejea sasa.
Ya, na hii ndio Yanga ninayoijua. Ile Yanga nyingine ni Yanga ambayo ilikuwa inalogwa, ni Yanga ambayo ilikuwa inapigwa pini. Hii ndio Yanga ambayo najua mimi, mpira unatoka nyuma, magoli yetu umeona kwanza yalivyofungwa. Hata kama ni cross imepigwa ya akili. Kuna timu zinapata magoli angekewa angekewa, kachoma beki wamefunga. Magoli ya Yanga unayaona yanaanzia mipango kwa goalkeeper, yanakuja kwenye backline, kwenye midfield zone, ndio unaona kina Dube wanafunga, kina Clement wanafunga. Yaani magoli yanafungwa na sex football una enjoy. Sio sijui mshambuliaji kamwadamu mwamuzi, imewekwa free kick, mchezaji kafunga. Sijui mchezaji kapoteza mpira, yule kaka kaika cross, yule beki mwenzie kamalizia. Yanga magoli ya mipango, magoli yanavutia, yana ruhusu hata mshambuliaji kushangilia na mfungaji yoyote wa goli kushangilia. Na kama umeshasoma mchezo, magoli ambayo yanafungwa kiufundi, wachezaji wote wa Yanga wanashangilia. Kuna magoli ambayo labda akituangukia hii sadaka tumefunga, uone hata timu ikihangaika kushangilia. Kuna mchezaji alikuwa amezimisi 5. Jana nimeona amepata goli la 3, mchezaji kashaanza kuwaza 5. 5 zinakujaga tu automatic. Sasa 5 dhidi ya Kagera Sugar, alafu kuna timu ambayo ishakupiga wewe 5. Yaani jana ni timu mbili ambazo zishafungwa 5 na Yanga. Kagera amefungwa msimu jana 5 Chamazi. Yule aliyemfunga jana Kagera amefungwa na yeye 5 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo jana kulikuwa kuna magoli 10 fulani hivi ya Yanga, mmoja akamuini mwenzie kwa kumuonea kama tulivyomuonea sisi. Kwa hiyo isiwashangaze sana. Tunajua moto wao ni moto wa mabua, itafika tu sehemu utazima. Huyu ndio bingwa anacheza.
Young Africans.
Yanga Africa ndio bingwa anacheza. Yaani sisi kuutetea ubingwa ni swala la muda tu ndugu yangu.
Mlipitia kipindi kigumu hapo katikati.
Of course kipindi kigumu timu yote ya mpira wa miguu inapitia. Madrid wana mechi 13, wana ushindi mmoja, sare moja. Mechi zote zilizobaki wamefungwa. Kwa hiyo hii sikutishi, unaweza ukafungwa lakini je, umebaki kwenye champion material? Yanga wanavyocheza, flow ya Yanga, magoli yanavyofungwa, mwendelezo wa Yanga sasa hizi unaona kabisa champion material. Kuna timu zinashinda 5 zimeconcede magoli mawili. Hii ndio Yanga ninayojua. Chuma 4, clean sheet safi kwa Msheri kuja hapa katikati, Bacca pia tu ukiacha kuzuia na clean sheet aliyoipata, ameondoka na magoli mawili. Clement umemuona, Pacome Zouzoua ameingia baadaye. Kibwana Shomari unamzingatia?
Nataka kuuliza amecheza nafasi gani leo Kibwana? Kama ulikuwa unamwangalia vizuri.
Kibwana mechi iliyopita alicheza nafasi yake, lakini leo amekuja kucheza kama versatile player. Anakaba, anashambulia katikati, anapiga cross. Kuna nyakati mpaka alimwambia Jobu njoo pembeni mimi nije katikati. I say Kibwana anapambana sana, anacheza vizuri sana. Mimi binafsi navutiwa na Kibwana anavyoendelea kucheza. Na kama nitapata nafasi hata ya kuonana tu na kocha Gamondi kwa mbali, mimi nitamuuliza tu kwa mbali, kocha, huyu Kibwana alikuwa hajaendana na kasi ya timu au wewe ndio ulikuwa hujaendana na kasi ya Kibwana? Mchezo wa mpira, mchezo wa wazi, unatuambia vipi Kibwana hajaendana na kasi yako? Kibwana kwenye mechi iliyopita kila mtu anamsifia. Leo amecheza pia vizuri. Kibwana anapiga mpaka crosses zinafika, ogopa sana. Mimi nadhani kocha Gamondi alituongopea kutuambia kwamba Kibwana hajaingia bado kwenye mifumo ya timu. Otherwise labda alikuwa na shida nje ya uwanja, lakini kiuchezaji Kibwana amekamilika sana. Mimi nadhani kuna alishasemaga kazini kwake kuna kazi, lakini binafsi naanza kuona kuna baadhi ya maeneo kwenye kikosi cha Yanga kuna kazi kwa sababu Kibwana anakuja.
Kwa hiyo nadhani kulikuwa na haja gani sasa kumleta Israel Patrick Mwenda?
Israel Patrick Mwenda sasa Madrid wana wachezaji kibao lakini wamemleta Mbappe. Wamechukua ubingwa wa Champions League lakini bado wamemsajili Mbappe. Kuna leo na kesho, kuna leo Kibwana ameumia unamtia Israel. Kuna leo Kibabage ameumia, unamtambulisha mchezoni Shedrack Boka. Kwa hiyo kikosi kikiwa kipana ndio jambo zuri kwenye mpira, na kama unataka ubingwa kikosi lazima kiwe kipana. Kuna leo mchezaji aumia, kuna kadi nyekundu kama vile backup ya wachezaji. Kwa hiyo usajili wa Israel Patrick usikushangaze, kwa sababu ni usajili ambao tumezingatia. Tuna mashindano mengi, kuna FA, kuna ligi kuu, kuna CAF Champions League. Kwa hiyo unaweza kumwambia Kibwana cheza huku, wewe cheza huku, ndio maana ya kugawana majukumu. Umemuona Mudathiri amecheza leo, pia umemuona Duke Abuya amecheza leo, umemuona Mwamnyeto amecheza leo, umemuona Jobu amecheza leo. Ndio kugawana majukumu. Kwa hiyo usajili wa Israel Patrick Mwenda usikushangaze. Na Mwenda uzuri anafunga tu, akabi ashambuli, anafunga pia. Kwa hiyo kwenye lile eneo ukiacha hizo cross za kina Kibwana na kina Kibabage na kina Boka, tumeongeza kwenye ile eneo mtu ambaye yuko clinical kwenye kufunga.
Ulitarajia leo kwenye eneo la wing Faridi aanze, Pacome akae nje?
Yes, kwa sababu Faridi hajacheza muda mrefu na amecheza vizuri. Ukiacha tu yeye kutokumaliza mchezo, alikuwa na mchezo mzuri kwa sababu upande wake huoni mistakes alikuwa akifanya. Ametokea majeruhi pia, huwezi hata kama angefanya mistakes bado ningekuwa ni mapema sana kumhukumu. Amepewa nafasi kwenye mechi nyingine, akija akipewa nafasi anaipata ile fomu yake. Mimi tokea kikosi kinatoka nimemwona Faridi Musa, nimeshukuru kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sijamuona Faridi Musa akicheza. Unapomuona uwanjani bila kujali amekaa nje Pacome au Aziz Ki, unafurahi. Binafsi nilifurahi na alivyocheza mpaka anapotoka nimefurahi kwa sababu Faridi tulimmiss muda mrefu. Karibu mwaka mzima Faridi hakucheza kwenye kikosi cha Yanga. Unapomuona amerejea hata kama alikuwa anacheza nafasi ya Dube, unashukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, kwa pale Yanga msimu huu wa usajili unadhani sehemu gani ambako kidogo inabidi wafikirie kuongeza nguvu?
Mimi binafsi nafurahishwa na Engineer Hersi anavyoendelea kufanya usajili. Kwa sasa hizi umeniuliza swali lako nani aongezwe na wapi paongezwe. Binafsi sijui pa kuongeza kwa sababu kila eneo ninapomwangalia mtu aliyokuwa Yanga anatosha. Boka anatosha, Kibwana anatosha, Pacome anatosha, Dube anatosha, Mzize anatosha. Kama itawapendeza kuongeza wachezaji wengine ni wao, kwa sababu wanakaa na hii team 24/7. Mimi sikai nayo, mimi nakuja kuiona uwanjani imeondoka basi. Lakini kama wataongeza inshallah, wasipoongeza pia naona kuna wachezaji wa kupambania Yanga kwenye ligi na kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Swali langu la mwisho, Young Africans imeshuhudia mechi mbili, mmepata ushindi, lakini pia miongoni mwa magoli yote yakifungwa kuna mmoja akifunga Prince Dube, uwanja mzima unasimama kushangilia. Hii ni pengine kutokana na namna alivyoanza ligi kwa alianza vibaya na sasa anafanya vizuri.
Jukumu la kwanza la mshambuliaji kwenye timu unapomsajili ni kufunga magoli. Anapofunga Baka unashangilia, lakini anapofunga Prince Dube, anapofunga Clement Mzize unashangilia zaidi kwa sababu ndio jukumu lao mama kiwanjani. Ndio maana Baka anafunga lakini huoni shangwe kubwa kama akifanya sliding tackling, kwa sababu jukumu lake ni kuzuia kabla ya kufunga. Tunamfurahia Dube, tunamfurahia na mshambuliaji mwingine akifunga kuliko hao wengine unaowataja, kwa sababu ndio kazi yao mama. Na kama unavyojua mitandaoni maneno yalikuwa mengi, unapomwona Prince anaendelea kufunga unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haters wanafungwa midomo.